Maandalizi kuelekea michezo miwili ya nyumbani wa Septemba 15, lakini pia ule wa Oktoba 4 dhidi ya Azam, mmejiandaaje?
Yeah. Kwa upande wetu mechi ambayo tunaiangalia sasa hivi ni mechi dhidi ya Mtibwa. Tupo kwenye maandalizi, tunajua Mtibwa ni timu nzuri na mara nyingi tukicheza nao mechi zinakuwa ngumu. Kwa hiyo kwetu sisi kama benchi la ufundi tayari tushaanza maandalizi takriban siku 3 zilizopita, na leo tunaendelea pia na maandalizi ya kwa katika mchezo wa Mtibwa. Imani yangu kabla tujakutana na Mtibwa tutatafuta mechi za kirafiki kama 3 hivi kabla hujakutana nao kwa kuangalia hali ya timu yetu, na unajua mechi yetu ya mwisho tumecheza tarehe 20 dhidi ya Simba. Kwa hiyo tutakuwa tuna gap zaidi ya siku ya 25. Kwa hiyo sio jambo zuri kukaa zaidi ya siku 25 bila kucheza. Kwa hiyo lazima tupate mechi ambazo zitaturudisha katika hali yetu ya kawaida.
Msimu uliopita mechi za mwanzo dhidi ya Tanzania Prisons na Mbeya City zote mlipoteza, ni tofauti na msimu mmeshinda mechi moja, lakini pia mmepoteza mchezo mmoja. Pengine unaweza ukawa mwanzo mzuri wa Dodoma Jiji katika ligi.
Moja ya vitu ambavyo tulivifanyia kazi na tuliangalia hata ripoti ya uongozi, moja ya changamoto ambazo zilipelekea timu yetu kutokufanya vizuri, kuto kuanza vizuri kwa mechi za mwanzoni. Sasa kwa bahati nzuri au bahati mbaya, mwaka jana walianza kucheza na timu za level za ushindani wetu, hatukuanza vizuri, lakini safari hii tumeanza na Coastal Union, timu ambazo za ushindani wetu, tumepata matokeo ya ushindi, lakini tumeanza na mechi kubwa. Tumepoteza mechi, lakini pia ukishamalizana nao mapema hizi timu kubwa inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tuna focus kwenda kucheza na timu za ushindani wetu. Kwa hiyo imani yangu naweza kusema kwamba hatukuanza vibaya, tumeanza vizuri. Kwa hiyo kikubwa tuna focus na mechi yetu inafuata dhidi ya Mtibwa. Imani yangu tukipata matokeo katika mechi ya Mtibwa tutakuwa tumejiweka vizuri zaidi.
Bado siku chache, siku kama mbili kufungwa kwa dirisha la usajili, lakini kuna baadhi ya wachezaji hatuwaoni, lakini pia nyinyi kama benchi la ufundi, hawa wachezaji wanatosha au tutegemee surprise katika siku ambazo zimebakia?
Asilimia kubwa wachezaji ambao unaona ndo wachezaji wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna chochote utaona, lakini hatutarajii hizo surprise kwa sababu wachezaji wote ambao tumewasajili tayari tuko nao katika timu, labda ikitokea, lakini kwa sisi tayari tushakuwa katika maandalizi ya msimu. Kwa hiyo imani yangu hao wengi ambao tuko nao na wengi tuko nao hata katika pre-season na tunaendelea katika maandalizi, na ukiangalia hata leo tulikuwa tunafanya utimamu wa mwili katika lisa letu la mwanzoni. Kwa hiyo tusitarajie makubwa sana kwenye hilo, lakini asilimia kubwa wachezaji wetu wote wapo.
Sawa.